Karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Derek David Kaimba Kaisedo wa Bongo. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukujuza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Chief Kizenga.
Mambo vipi kaka?
Heri ndugu yangu, familia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema upo?
Upo kama unavyotuona mpaka tunakutana. Ningekuwa maiti au mgonjwa, eneo hili la kaburi moja usingeweza kunikuta.
Bwana, nianzie hapa bwana, sajili mbalimbali za Young Africans ambazo zimetambulishwa na rais wa klabu ya soka wa Young Africans Engineer Hersi Said. Mnaona zina mantiki kwa nini ndani yake, ndani ya kikosi cha Young Africans?
Mimi kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, cha kwanza kabisa sisi wana Yanga au wanachama tuna miiko yetu. Na tumesha ni nini? Usajili wowote wa klabu ya Yanga maana yake unakuwa uko chini ya Rais Engineer Hersi pamoja na benchi lake la ufundi. Baada ya benchi la ufundi kukaa na kukutana, wameona tuchukue huyu huyu na huyu ambao watakwenda kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiyo sisi wana Yanga kazi yetu ni kusubiria wachezaji wetu kwenye pichi, kuendelea kuwatunza na kuwalinda. Lengo na madhumuni yale mazuri ambayo tunayategemea tuweze kuyapata. Mimi ni waombe wana Yanga wote duniani na Tanzania hapa. Tumeona maplayer wetu, kuna watu wanajaribu kufanya kila aina ya njia kututoa kwenye reli na kwenye mchezo. Sisi wana Yanga wote na mashabiki na wanachama tunapaswa sana kuwalinda hawa wachezaji. Safari hii tuna timu.
Eh?
Safari hii tuna timu. Hatuna unga unga mwana. Tuna kikosi kipana, kila engo ina wachezaji wawili wawili mpaka watatu ambao wote wana uwezo wa kufanana. Akitoka mtu anaingia mtu. Sio anatoka binadamu anaingia kapuku. Msimu huu tumejipanga vizuri, tumejiandaa. Na lengo na madhumuni ndani ya ligi ya Tanzania tumeshamaliza. Tumechoka kuwachukua sana ya makombe yao. Tumewaonea sana, tutaendelea sana kutawala katika msimu na misimu. Kwa hiyo sasa hivi malengo yetu makubwa tumeweza kuinvest kwenye klabu bingwa Afrika. Shirikisho tumeweza kufika fainali, ila Mwenyezi Mungu hakutaka, baada ya kubeba kombe katugea medali tukarudi nayo hapa msimu wa 2022. Ila msimu huu kwenye klabu bingwa Afrika, kutokana na maplayer ambao tuliokuwa nao, nina imani ingawa president amesema msimu huu malengo yetu ni fainali, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huenda tukavuka kwenda nusu fainali, ikawa ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kuweza kutoa kimasomaso kuandika historia mpya kwenye football.
Sajili ambazo zimefanywa na Young Africans ni pamoja na Zech Ibrahim Toure, Hussein Zokoani, lakini pia vile vile Albert na mwenyewe pia ni miongoni mwa majina ambayo yametambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa sina shaka zimebaki sajili mbili za klabu ya soka Young Africans. Ukimuona mtu yuko kimya, ujua ana jambo lake dhahiri bin shaka.
Unajua tuna mpango wa kwenda kuwalaza watu saa 9 ya usiku pale Salamanda, ndani ya siku mbili tatu hizi kwenda nne, kuna mtu atatambulishwa kuanzia muda wa saa 9 usiku mpaka saa 10.
Pale Salamanda
kuna surprise imeandaliwa. Kwanza leo ni birthday ya rais wetu Engineer Hersi, leo ni kumbukizi yake ya kuzaliwa. Nina imani kwenye kumbukizi ya leo president hawezi kutuacha hivi hivi, lazima atatugea zawadi Yeah, katika nafasi hizi mbili leo sijui kama itapita hivi hivi, na kama akiamua ipite hivi hivi tumtakie kila la heri na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, maana hiyo ndio kipenzi cha wanayanga.
wananchi.
Tukikuona mtu yoyote unakwenda against na Engineer Hersi, uwe mjumbe wa kamati ya utendaji, uwe shabiki, uwe mwanachama, uwe sijui waandishi wa habari uchwala, uwe sijui chawa, uwe hata mchambuzi, ukimgusa rais wetu Engineer Hersi pamoja na GSM hatutakuacha salama, tutaruka na wewe kivyo vyote. Tukikushinda kawaida kwenye majini, wewe hutoshindikana. Kuna miezi yako 6 ya kuwa juu nyota yako, na kuna miezi 6 nyota yako inaenda wapi? Ila kwenda chini. Kwenye nyota yako kwenda chini pale, tunakupasua pale pale, uparalaize uendelee na maisha yako. Hatuna utani na hawa watu tumekuelezea hapa. Engineer Hersi, GSM, hawa watu wasiguswe. Hawa ndio furaha ya wanayanga. Hersi ndio mkombozi wa mpira wa Afrika. Kila mtu anatamani kuwa naye. Engineer umemuona ni kama Lionel Messi au Cristiano Ronaldo. Yule mtu akikaa kwenye timu yako, wewe ndio unapumua, ila akiwa timu pinzani akili yote inawaka moto.
Tumlinde sana president kwenye kila engo. Nadhani sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, wajumbe tuende wajumbe wa mkutano mkuu tujitahidi sana. Maisha ya propaganda tuyaache, maisha ya kinafiki nafiki tuyaache, tuchagueni watu wa mpira. Tuchague watu wa mpira. Mimi mwenyewe ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Ya watu wetu kamati ya utendaji. Ni mjumbe wa mkutano mkuu. Mimi kama mimi najiweka hadharani kabisa. Atakayenichukia na anichukie. Mimi mtu wangu wa kwanza wa kuondoka naye ambaye namweka hadharani kabisa kila mtu aelewe. Wanne siri yangu kwenye box pale Superdome Masaki. Ila mimi naondoka na Isa Ali Mangungu. Mdogo wake Murtaza Mangungu. Kwa nini tunataka tuondoke na Isa Ali Mangungu? Kwa sababu Isa anaujua mpira kuliko kaka yake. Kaka yake anatusumbua sumbua sana. Lazima tupate mtu ambaye anayemudu na kumuweza. Lengo na mazumuni akalete challenge pale ya kumshauri president kwenye mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike muhimu ya klabu yetu. Isa Ali Mangungu ni mtu wa mpira, tunaye kwenye miaka mingi, na familia ya Mangungu. Wana Simba wanaosema Mangungu na vinasaba vya Yanga hawadanganyi. Mwaka 1984 tunayo picha ya Mangungu ambayo alipiga na baba yake pale kwenye jengo la Jangwani. Baba yake mzazi Mangungu mwenyewe alikuwa kiongozi na muasisi wa klabu ya Yanga kipindi kile wakiwa na kina mzee Mangala. Kwa hiyo kwenye familia yao karibu wote Yanga watupu, ila mmoja aliyokengeuka kwenda upande wa pili alikuwa ni Murtaza peke yake. Ila Isa Ali Mangungu ni mwana Yanga kindakindaki wa miaka mingi, kwa sisi ambao tunafanya naye kazi tunamfahamu. Kwa nadhani mimi binafsi kama mjumbe wa mkutano mkuu na ni katibu kabisa, nitaenda kumpigia tiki na ni mjumbe nitakwenda kumpigia tiki Isa Ali Mangungu. Kwa hiyo
Kabla hujataka kwenda mbali, mimi hapo hapo kwenye Isa Mangungu, ikiwezekana ninakuomba wewe nisaidie kunifikishia salamu hizi kwa Isa Mangungu.
sawa, Sawa.
Mimi Caicedo, mimi Derek nataka nifanye interview na Isa Mangungu.
Hilo limeisha. Hilo limekwisha. Isa, kuna mwamba baada ya kufanya interview na wewe.
Na mengi.
Ana exclusive ya maana. Nadhani Nitamleta kwako ili muweze kuzungumza mpira.
mpira.
Nadhani nimeshafikisha ujumbe hapa ili done deal. Subiria simu tu kukupa siku, muda na saa utakwenda kufanya naye interview. Jana tulikuwa naye pale Magomeni kwa ajili ya wagombea wale kwenda kujinadi kwenye ile wilaya katika kanda ya Kinondoni. Nadhani nilisahau tu kukupigia simu, ila nitakutengenezea muda wako maalum, utakaa na Isa, mtazungumza mengi ya kimpira.
Bwana, kuelekea hapa kuna baadhi ya wagombea pia niliwasikia hapo jana wakiwadhihaki watu wengine na kuwaita nyie mashabiki kuwa ni machawa. Basi na wewe pia umesikia hivi.
Hiyo taarifa hata mimi pia nimeisikia, ila tusiipe sana mileage kwa sababu wanayanga sisi ni timu hii, hatuna haja ya kugombana. Tunagombea kitu moja ya nini? Kama mtu imetokea amezungumza, huo ni mtazamo wake, tusimchukie, tusimshambulie. Kama kuna mtu amesema baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao ni kundi ya influencer ni machawa, sawa, sasa tubaki kwa machawa, lakini sasa taarifa ziwafikie. Tunalipa ada za wanachama kupitia hela zetu za mifukoni, tunakwenda viwanjani kupitia pesa zetu mifukoni, tunanunua hizi jezi mnazoziona hizi kazo mbalimbali. Hii mpaka unafika inauza mpaka shilingi 85,000, najinyima nanunua ili nipendeze. Mimi sinunuliwi na kiongozi, sipewi chochote na kiongozi, wala viongozi hawatusapoti kwenye mambo kutumia vitu vya aina yoyote. Tunatumia pesa zetu, tunapata tabu kubishana kwenye mamai kama hivi, tunapambana kuiongelea timu yetu kwenye mitandao. Hatulipi chochote, tunafanya haya kwa ajili tuna mapenzi na Yanga yetu. Sisi kwetu hatumpendi mtu, tunaipenda Yanga. Ukituchanganya wewe unakaa pembeni, Yanga inabaki. Hata wachezaji wao tunawaambia direct katika maisha yetu. Sisi wa mashabiki na wanachama wa Yanga hatumpendi mchezaji wa mpira. Maana tunajua mchezaji ni kama mwanamke, unaweza kuishi naye kwenye ndoa miaka hata 10. Akishakaa upande wako akikukera tu, ukafanya naye separation, kila mmoja anaendelea na maisha yake, mtabakia na ujamaa kama mmeachana Kwa heri, mkiachana kwa shari, kila mtu afanye maisha yake, na ndio maana yake iko hivi hivi. Ukiona mtu ambaye anakwenda kuchaguliwa na wanachama, huyo maana yake ni mwana Yanga kweli, huyo ni mtu wetu kweli. Sisi hatuna haja ya kubishana na waajiriwa, kwa sababu mwajiriwa wa klabu au mwajiriwa wa sehemu yoyote kwenye mfumo wetu sisi, maana yake ni mpita njia, muda wote na wakati wote, mkataba wake ukiisha anakwenda wapi? Aendelea na maisha yake. Kwa hiyo jamani, kikubwa niwape angalizo sana ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi, tuache maneno maneno, tuache kubishana bishana, tuache kuanza kupigishana shoti, sio nzuri shoti. Tunapotoa madhaifu yetu nje, tunawapa nini ambao wanatuzunguka? Ni kitu ambacho ni nonsense. Nadhani ni muda sisi wanayanga sasa kuungana kwa kitu hichi kimoja. Niwaombe sana hata influencers wote, siwataji kwa majina, ila kwa niaba tu nitawataja kadhaa: Bodi Yanga, Captain Kizinga mwanangu na Solo Yanga, dada zangu Tina Angel, Jessica Manji na kadhalika. Kidogo tupunguzeni zile tempa, hata kama mtu katuita chawa, waambie sisi kweli machawa, sisi machawa Yanga kweli kweli. Kwenye Yanga sisi tutakupiga tukuumize, ila sisi hatuna muda wa kumshobokea mtu au kumlamba mtu miguu. Sisi ni wana Yanga, tutabaki kuwa Yanga, tutatetea Yanga mpaka tutazikwa makaburini.
Bwana, nimalize na hili hapa. Pasina shaka umewaona Simba Sports Club sajili zao wanazosajili. Mali mbili kweli kweli, ndugu yangu. Kaletso mali muhimu, lakini pia vile vile Ibrahim Doumbia mali muhimu, wanamuita Osman.
No doubt. Tukutane kwenye pitch. No doubt.
No doubt ni mali yao.
Yaani mimi binafsi usajili wa Simba nisingependelea.
No doubt hizo ni mali.
Usajili wa Simba mimi binafsi nisingependa kuzungumzia kwa sababu sipendi kumpa mileage mtu ambaye ni mwehu zumbukuku.
ni mali, lakini
Naomba tuishie hapo. No comment about wachezaji wao, watajua wenyewe. Tumeona vituko vingi na tumeona striker wao ambao wanamtegemea. Kwenye kipande hiko kidogo lazima nicheke kwa sababu kidogo pale Rwanda kuna kitu nimekiona, ila kwa kile Mbwile bwana, pacha yako yuko Rwanda kule, akitoka njoo kuja naye picha ili tuonyeshe kama yule mwanao ambaye anakuandikia mashairi wamemsajili wale wenzetu. Eti Doumbia. Who is Doumbia? Mali ilitoka wapi mzee?
Bonga besea ya kwanza.
Alafu ya pili imekutwa wapi?
Ah, ile haijaenda nje.
Ah, ya pili imekutwa Nyarugusu.
Kipa kaitoa nje ile.
Nikwambia kitu kimoja. Mimi ninachokipendelea sana katika maisha, Simba na Yanga ni watani wa jadi. Tunachalulana, tunataniana, ndo maisha yetu. Ila kikubwa kilichokuwepo ni waombee heri usajili wao uwe mzuri, ili kimataifa tusiende kuchekana. Ni muda sasa kuungana sisi kama Simba na Yanga. Tunazungumzia mpira, tuache mashabiki maandazi, wehu, mataira ambao wanaipenda Simba.